Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa ya sura ya Bwana Mtume na tumefika katika vita vya Hunain, matukio ya vita vya Hunain. Naam. Mwisho tulizungumza tukaashiria namna ambavyo ilikuwa kidogo Waislamu wameanza kulemewa. Manake walikuwa wameghurika na ile idadi. Taban nasema leo bwana hatushindwi kwa sababu tuna idadi kubwa. Na tukaeleza baadhi ya mushirikina na wale ambao labda walikuwa wamesilimu kwa karibu, ilikuwa bado imani yao haijastakiri, basi ikawa wanatokwa na maneno ambayo si ya sawa. Wakati wote huu uliokuwa ukiendelea, ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam harudi nyuma, mpaka ikawa yuaingia, yuenda, yuelekea kule kwa makafiri kabisa, yatakuingia katikati yao. Huko Saidina al-Abbas na Abu Sufyan bin al-Harith wameshika yule farasi, hawataki kumwata, manake akiingia atakuwa peke yake. Ushaona watu wengi wameondoka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuaenda hivyo huko akisema ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Ana nabiyyu la kadhib, mimi ndo yule nabii na si urongo, la kadhib, huu si urongo. Wa ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib, mimi ni kijana cha Abdul Muttalib. Angalia, subhanallah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yani katika vita yuwashajiisha wale watu na kujaribu kuwatisha wale maadui kwa kutaja ile nasaba yake adhimu. Mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib, mimi ni nabii na wala si urongo. Na hii ni kawaida ya kivita, ni jambo ambalo la kubalika kivita. Hata kuna yule sahaba Abu Dujana, siku moja katika vita, takriban ilikuwa ni vita vya Badri, alipewa upanga wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manake Bwana Mtume aliuliza nani wataka upanga? Fikiri litangulia katika madarasa aliyopita kule tukizungumzia vita vya Badri. Kisha alipopewa ule upanga alitembea kwa tabakhtur, yani kwa tabakhtur utasema alitembea kwa gogi, kwa maringo. Shana anatembea hivi huku yadunda dunda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomwona akasema, huu ni mwendo ambao Mungu yuauchukia isipokuwa katika sehemu kama hii. Kwa ile sehemu ya vita, kwa sababu tunapigana na wasokuwa Waislamu, watu wanaotupiga vita, basi ni muhimu ama inaruhusiwa pale mtu aonyeshe lile inaitwaje ule ukubwa ama ile kibri ili kuwatisha wale maadui. Sio mtu ende pale tu mnyonge na nini, la, inafaa kuwa mtu akiingia pale anaingia kwa itwaje ukubwa aina fulani. Basi pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoona hali ilivyo, watu wengi wametoroka toroka, Bwana Mtume akamwambia Saidina al-Abbas aite. Na Saidina al-Abbas mashaallah alayhi, sauti yake yasemekana ilikuwa yafika mbali sana. Sauti yake yasemekana ilikuwa yafika mbali sana. Akamwambia waite maanswari, waite maanswari ewe Abbas. Basi Saidina al-Abbas akageuka akaanza kusema, ya maashara al-ansar, enyi maanswari, ya ashab bai'ati ridwan, enyi watu mulofanya bai'a ya Ridwan chini ya mti kule. Akakariri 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 mpaka wale wakasikia, wale maanswari, mpaka maanswari wakaanza sasa wanasema labbaik labbaik ya Rasulullah, labbaik ya Rasulullah. Sasa wakajaribu, ikawa sasa manake wako katikati ya watu, watu ni wingi, kuna zahma, wanajaribu kugeuza vipando vyao, wanajaribu kugeuza yani wale ngamia wao ama mafarasi wao, wanashindwa. Basi wanazuoni wa sira watuambia waliruka, wakachukua vitu vyao vya vita, nguo zao zile za kivita, mapanga yao, wakawaachilia mbali wale wanyama, wakaruka wakaingia vitani kwa miguu. Subhanallah, kwa kutaka kujibu aitwaje nidaa ya nani, ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah. Basi wakaja mpaka wakaja wakamzingira Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ikawa ni kundi kubwa sana la Waislamu liko pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka Mwenyezi Mungu akashukisha sakina kwao pamoja na kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na waanzala junudan lam yarauha, na Mwenyezi Mungu akateremsha majeshi, yani malaika ambao wale itwaje mpaka maswahaba hawakuwaona. Kama ambavyo vita vya Badri kuliteremshwa malaika, basi pia hivi vita vya Hunain kuliteremshwa nani? Malaika. Na imekuja katika hadithi kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati huo sasa akachukua mtanga akarusha kuelekea kwa upande wa Makafiri. Na ule mtanga ukaenda, Bwana Mtume akasema shahatil wujuh, shahatil wujuh, hamma la yunsarun, hamma la yunsarun. Yani sasa hawa hawaoni tena, hawaoni tena, ule mtanga umewaingia matoni. Katika baadhi ya hadithi ni ule mtanga hakuna kafiri isipokuwa ule mtanga uliingia. Ndio maana Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akasema katika Qur'ani, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Wama ramaita, na wewe hukurusha, idh ramaita, pale uliporusha, yani wewe ule mtanga wewe ndio uliurusha, lakini hakika nani? Anasema lakinna Allah rama, lakini Mwenyezi Mungu, lakinna Allah, lakini Mwenyezi Mungu ndo alorusha Jalla Jalalu. Manake kwa kudra ya Mwenyezi Mungu ule mtanga ukamwingia kila kafiri. Na huku kuna malaika wameshuka, basi Waislamu wakapata nguvu mpaka ule mshairi asema katika kadhia ile ya kutupa, asema warama bil hasa fa agsada jayshan mal asa indahu wa mal ilga'u. Mwenye Hamzia asema warama bil hasa fa agsada jayshan mal asa indahu wa mal ilga'u. Yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alirusha ule mtanga, kuwarushia wale jeshi, lakini hakuwa na vitu ambavyo alikuwa anaweza kumsaidia ati kufikisha mtanga kila mahali. Hakuwa na fimbo wala hakuwa na uwezo wa kufikisha ule mtanga wapi? La ilaha illallah, kufikisha ule mtanga kwa maadui, lakini ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Basi sasa utasema kwa lugha yetu kile kibao kikabadilika, yani kwa kibao kimegeuzwa mpaka ikawa sasa wale makafiri hawajui waende wapi, wanakimbia, wanagongana, wanaenda pande hizi pande zile nyingine. Subhanallah, maskini wanawake, watoto. Sasa ikawa yale aloambiwa yule mwenye kupanga vita, alopanga vita akaambiwa na yule mzee, akaambiwaje? Wewe bwana, afadhali usiwatoe wanawake, usitoe mifugo. La, yule hakutaka kusikia. Sasa ikawa imekuja kinyume na matarajio yake. Manake sasa watu wanakimbia, wana hata wanawake, watu wanakimbia, wana hata mifugo yao. Basi Waislamu wakawafuata mpaka wakawashika mateka, wale wanaopigana, wanawake, watoto na mpaka wanyama wengi na mifugo mengi, wakapata mali mingi sana. Subhanallah. Na baadhi ya masahaba walitoka na majeraha, miongoni mwao ni Saidina Khalid ibn al-Walid alitoka kidogo na jeraha. Lakini pia katika mushirikina wa Maka kuna wengi waliosilimu. Manake walipoona ile nusra, manake wao walikuwa wajua huyu Muhammad leo ashapatikana, lakini wakaona namna hali ilivyobadilika, wakasema haiwezekani, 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 isipokuwa huyu ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ndo amemuokoa mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa tupata funzo muhimu sana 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 sana, kuwa ule wingi wa Waislamu haukuwasaidia. Ule wingi wa Waislamu haukuwasaidia. Ile sababu ambao wamechukua wakadhania ndio itawaokoa, basi ile sababu haikuwasaidia. Lakini ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na lau si fadhila zake Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, basi Waislamu wasingepata kushinda, wasingeshinda. Maana ilikuwa hali tayari ishabadilika, hali ilikuwa ni mbaya, lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa rehema yake na kwa fadhila zake akafanya nini? Akawanusuru Waislamu. Na inshallah katika madarasa atakayokuja tutamaliza masaili kidogo ama maelezo kidogo yanayofungamana na vita vya Hunain, kisha tutaendelea kwa matukio yanayofuata. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.